Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, sataishu maratan wahida ala hadhihi al-ard, idha akhtata i'tadhir wa idha farihta a'abbir, la takun mu'aqqadan, wal aham la takrah wala tahqid wala tahsud, wakun ma'a Allahi yakun ma'ak. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema sataishu maratan wahida ala hadhihi al-ard, idha akhtata i'tadhir wa idha farihta abir wala takun mu'aqqada, wal aham la takrah wala tahqid wala tahsud, wakun ma'a Allahi yakun ma'ak. Na maneno haya ni nasaha nzuri kwa mtu kutengeneza shakhsia yake na kupamba tabia zake wanapokuwa mbele za watu. Duniani tuko mtihanini, tunaishi mara moja, sataishu maratan wahida, kama anasema Sheikh Sharawi. Maneno yake anasema utaishi mara moja, hakuna kwamba utakwenda na kurudi ujirakibishe, la, unaishi maratan wahida ala hadhihi al-ardhi, katika ardhi hii. Ikishafika ajali yako, basi mtihani wako umeshamalizika, uliobakia ni kupata natija yake. Idha akhtata, anatupa nasaha kwamba unapokosa jambo usiwe na kibri na majivuno na kutokuonesha kwamba umekosa. Na watu wengi wako katika namna hii ya kwamba hapendi kabisa kuonekana amekosa, na kukosolewa anakasirika. Anajua kama yeye ni rongi, mwenziwe ni sahihi, lakini hakubali. Kwa nini? Hajishushi katika kiburi chake kwamba yeye aonekane ni mjinga. Idha akhtata i'tadhir, ukiwa umekosa, umemkosea mtu, omba kusamehe, omba usamehewe, usione tabu, si aibu kabisa kuomba, kila binadamu anakosa. Wa idha farihta abir, na unapofurahi basi elezea furaha yako. Aliyekufurahisha mwelezee namna gani amekufanya wewe umefurahi, amekusaidia kwa jambo, umshukuru. Katika njia za kuabir, taabir farha yako ni kumshukuru yule kufanya wema. Taabir ya furaha yako, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema za Mwenyezi Mungu zihadithie, zieleze. Hiyo kwamba ukiwa umefurahi sema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikirimu, amenipa hichi, amenipa hichi. Maana jirani mzuri daima anatusaidia unapokuwa na shida, unapokuwa hii, lazima ueleze. Ukifurahi si unanyamaza kimya, hutaki kuonesha kwamba wewe umefurahi, la, si katika tabia nzuri. Mpe kila mmoja haki yake, yaani jambo alilofanya, juhudi yake, nguvu zake, elimu yake, anataka kushukuriwa. Jua kwamba hatuomba shukrani, lakini wajibu wewe kushukuru, na Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye kupenda kushukuru. Idha farihta abir, la takun muaqqadan, usiwe mtu complicated, wanasema usiwe mtu manake wewe hufahamiki, usiwe mtu kwamba ukiwa tena una majukumu, watu wote waliokuwa chini yako unawatesa kila njia, hata ukiona unafanya sahihi hutaki, unataka lazima unavyotaka wewe. La, wallahi wenzako wana fikra nzuri, pengine ridhia kile unachokiona kwamba ni sahihi. Usiwe mgumu, kila kitu unachoombwa unakataa, unatafuta kila mazonge ya kukifanya kile kitu hakiumkiniki, na ilhali ni kitu chepesi kabisa. Na wengi wanao, hasa wenye madaraka, tunaambia wenye madaraka, msifanye mambo magumu kuwatafutia njia mkayafunga. Jambo linawezekana kufanyika, jambo jepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopewa khiari baina ya mambo mawili alikuwa akichagua jepesi. Kwa nini? Kwa ajili ya kufanyia wepesi umma wake, watu wake. Kadhalika kila alikuwa na jukumu ajue kwamba asiwe muaqad, mwenye kuweza kufanya mambo yawe magumu hata watu wakashindwa. La, yule mgumu yule sijui kama atanikubalia jambo langu. Ya nenda kaombe. Na yule mtu aliyekuwa mas'uli yeye inchaji, naye pia ajue dhiki za watu, atakuja naye siku moja atasimama katika dhiki ile, na yeye afanyiwe vile vile. Kwa hivyo mwe mepesi, mwenye kufanya mambo ya mepesi daima. Wal aham la takrah, lakini kwa jambo muhimu sana, usikirihi, usichukie.
Wala tahqid, usifanye kuwa na kinyongo au kumwonea mwenzio wivu au kumwonea mwenzio, kumwonea nyingi mwenzio kabisa. We ondoe hasad, wala tahsad, wala tahsud, wala usifanye husda kabisa, usimhusudu mwenzio. Mwenyezi Mungu amemkirimu na wewe amekukirimu mambo yako mengi. Kwa hivyo daima kama unapokuwa na watu, unapokosa ujirakibishe na uombe msamaha. Unapofurahi uelezee furaha yako kwa watu wapate kuona kwamba unachukua hima katika yale unayofanyiwa ya kheri, ya mema. Na usiwe mtu mgumu, fanya uwepesi kwa watu na Mwenyezi Mungu atakufanyia mambo yako ya mepesi. Lakini alaham yoyote haya, unapokuwa na wenzio usichukie, usiwe na kinyongo, usiwahusudu watu, usiwe na choyo. Wa kun maa Allahi, na unapokuwa pamoja na Allah, kun maa Allahi yakun maak, kuwa pamoja na Allah na yeye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kun maa Allahi yakun maak, kuwa pamoja na Allah na Allah atakuwa pamoja na wewe. Katika kun maa Allahi, yani kuwa pamoja na Allah vipi? Yani tekeleza maamrisho yake, umshukuru Mwenyezi Mungu, umdhukuru, utekeleze yote aliyokuamrisha katika fardhi na katika sunna na katika mambo mema. Fanya, jiepushe na maasi jiepushe na maasi, rudi kwa Mola wako, sali sana, omba msamaha, unashukuru sana na mwabudu Mola wako mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu unapokuwa na Allah, Allah yakun maak, naye atakuwa pamoja na wewe, atakusikiliza, atakuwa radhi na wewe, atakutekelezea mambo yako unayotaka, unachokiomba anakupa. Na kwa hivyo unapokuwa pamoja na Allah, Allah anakuwa pamoja na wewe, anakulinda na mengi sana, anakuepusha na maovu mengi. Kwa hivyo kun maa Allahi yakun maak. Hii ni katika sifa ambazo binadamu awe na alaka hii baina yake na Mwenyezi Mungu kwa utekelezaji wa maamrisho yake yote na kujiepusha makatazo yake, na hapo ndio atakuwa mtu mwenye kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hadha wallahu a'lam,